Wakristo wangapi leo wamelaaniwa?
Wengi.
Nasikia kuna mchungaji anaitwa nani? Akifika huko kuna mchungaji ana upako wa ugali, mimi sijala ugali siku nyingi. Mchungaji ana upako wa ubwabwa pilau. Mchungaji ana mafuta ya upako. Yaani mpaka unakuwa mzururaji baada ya kukaa. Biblia inasema hata wakisema yuko mashariki, wakisema yuko jangwani, yuko wapi, anasema kaeni hapo hapo. Maana ulipo mzoga ndipo tai wanakusanyika. Hapo ulipokaa ndio umekaa muujiza wako hapo. Glory, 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 glory.
Amina.
Na humu wanasema mnawaza nini juu ya Bwana? Na huyo mateso hatainuka tena. Yale uliyopitia mwaka huu, mwaka ujao hautayapitia tena. Yale yaliyokusumbua mwaka huu, mwaka ujao hautayata kusumbua tena.
Amen.
Maana ni mwaka uliokubaliwa na Bwana.
Amen.
Kuna mwaka wa Bwana na mwaka uliokubaliwa na Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo uandae mwaka ujao, mwambie Bwana, ukawe ni mwaka wangu wa kupata kazi. Kama wewe ni binti haujaolewa, mwambie ukawe ni mwaka wangu wa kuolewa. Kama wewe ni kijana haujaoa, ukamwambie ukawe ni mwaka wangu wa kuoa. Kama hujapata mtoto, mwambie ukawe ni mwaka wangu wa kuzaa mapacha, sio kuzaa mtoto, mapacha.
Amen.
Amina.
Double, double.
Amen.
Halo.
Amen.
Usikubali yale uliyopitia yakajirudia. Mimi nasema kwenye maisha yangu, nilipokuwa kabla sijaitwa baba, kulala na njaa kwangu kilikuwa kitu cha kawaida tu.
Ndio.
Maisha magumu kwangu yalikuwa kitu cha kawaida.
Ndio.
Naweza nikakosa hela ya kula, lakini tarehe za mwenye nyumba zikifika za kodi, napata hela ya kulipa kodi tu. Nikishalipa kodi narudi kwenye kiti kile cha mateso. Sasa nilipookoka nikamwambia Yesu yatosha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia yatosha, lakini kawa bado niko kwenye wokovu, niko kwenye wokovu, lakini bado nataabika, bado napata shida. Siku moja nikamwambia Mungu hapana, yatosha. Nikakimbilia nchi fulani kwenda kuishi, nikajua labda itakuwa afadhali. Nikakaa kwenye ile nchi mwaka mmoja na hubiri Injili. Haikuwa na afadhali, ndio ilikuwa kabisa. Nanunuliwa chai kama mtoto tu, na Muislamu mmoja akawa ananitunza. Akaenda hotelini kabisa, akaweka hapa, jamani, mtumishi akija hapa chai asubuhi mpe, chakula cha mchana mpe, chakula cha usiku mpe, bili yote ni ya kwangu. Yule Muislamu akawa ananilisha. Akawa ananilisha. Ndio maana mimi nakwambia siwachukieni Waislamu. Ni ndugu zangu, ni washirika wangu, hawa ni kondoo wangu hawa. Kwa sababu hata Muislamu sasa alipuke pepo pale, hawezi kumkimbiza msikitini, atamleta hapa.
Ndio.
Msikitini hawashughulikii mapepo. Msikitini wanaongea na Allah tu. Sasa nikamwambia Mungu, sasa hawa huyu baba ananilisha hivi, mimi nitamlipa nini? Akaniambia mke wake ana matatizo. Omba naye. Ndio malipo ya hiyo chai na chakula cha mchana na cha jioni. Siku nikaenda nikaongea naye yule mama, nikamwambia mama, kuna vitu uko navyo na usiku haulali. Akaniambia kama ulijua. Nilipoomba na yule mama alipofunguliwa, yule baba pamoja na Uislamu, mama yule aliokoka, baba akasema mimi nitakuja kuokoka, lakini namwamini Mungu kupitia wewe kwa sababu mke wangu amepona. Ile tatizo tumehangaika kwa waganga miaka na miaka, lakini wewe kwa kuongea maneno machache amepona. Haleluya. Bwana amewekeza kitu ndani yako.
Amen.
Hiyo asset ambayo Bwana amewekeza ndani yako itumie. Kuna mwingine muujiza wako ni kumleta mtu kanisani tu. Kuna mwingine muujiza wako unatokea kuwatia watu moyo tu, lakini wewe hutaki. Ashari yake mwenyewe, atajijua mwenyewe. Hapana, tumeitwa ili tufanye kazi ya Mungu. Kufanya kazi ya Mungu sio mpaka usimame hapa mbele uhubiri, hapana. Unapomwambia haleluya. Kuhubiri sio mpaka usimame hapa. Kuhubiri unapomleta mtu kanisani ni mbegu. Kuna wakati umeishiwa kabisa maombi ya kuomba, unamwambia Mungu, kumbuka fulani anadumu pale kanisani sasa hivi anakuabudu katika roho ya kweli, mimi nilifanyika njia ya kumuomba aje kanisani. Na kwa hiyo Mungu anaikumbuka sadaka yako ya yule mtu.
Amina.
Sasa wewe hata sadaka ya kutoa ya kawaida hauna, hata sadaka ya kumleta mtu na yenyewe huwezi. Sasa unataka baraka zinakujaje mwanangu? Hata kumwambia mtu bwana, naomba leo ukatembelee kanisani kwetu ninakosali, twende. Hilo nayo kazi, sadaka hiyo nayo huna hiyo. Maana yake nini? Kuna watu hawana hata sadaka ya upendo. Upendo nao ni sadaka. Halo. Halo.
Amen.
Halo.
Yeah.
Halo. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mtu Mateso hayatainuka tena kwake, aseme amina.
Amina.
Mtu anayeamini mateso leo yanaondoka, aseme amina.
Amina.
Kwa jina la Yesu ali hai, na iwe kwako.
Amen.
Kuna mambo machache hapa nataka tuyaangalie, alafu tutakuwa tumemaliza ile eneo la kuhubiri. Amen. Kuna mambo manne ya kuyafanya ili mateso yasikurudie. Jambo la kwanza. Amen. Jambo la kwanza, tafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Tafuta ufalme wa Mungu na haki yake kwanza. Ukiokoka, jambo la kwanza ni kutafuta ufalme wa Mungu. Achana na maisha yako kwanza, tafuta ufalme wa Mungu. Ukiupata ufalme wa Mungu, umepata uponyaji. Ukiupata ufalme wa Mungu, umepata baraka. Ukiupata ufalme wa Mungu, umepata amani. Unajua watu wanafikiri ufalme wa Mungu kama jengo. Hapana. Ufalme wa Mungu ni yale mambo mema yanayokuja juu yetu. Huo ndio ufalme. Amen. Tafuta kwanza ufalme wa nani? Hilo ndio jambo la kwanza. Kama hutaki mateso yarudi kwako, jambo la kwanza, tafuta ufalme wa nani? Ukiupata ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, umepata uponyaji. Ukiupata ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, umepata amani. Ukiupata ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, umepata mafanikio. Ndio jambo la kwanza. Tunaangalia kwenye Mathayo 6:33. Mathayo 6:33 34. Mathayo 6, wasomaji wazuri, 33 34. Ndio.
Mathayo 3.
6.